Jeshi la polisi mkoani Mbeya linawashikilia watu 120 wanaotuhumiwa kusababisha vurugu na ghasia mjini Tunduma mpakani mwa Tanzania na Zambia. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Mbeya Ahmed Msangi amesema watu hao wamekamatwa kwa siku tatu mfululizo kuanzia Machi 16 na kwamba wamekuwa wakijihusisha na vitendo vya wizi madukani na uchomaji wa magurudumu barabarani. Taarifa zaidi na Hosea Cheyo.
Jeshi la polisi mkoani Mbeya limeimarisha ulinzi katika mpaka wa Tanzania na Zambia mjini Tunduma baada ya kuwepo na vurugu na ghasia ni siku ya tatu sasa. Hata hivyo, tayari jeshi la polisi linawashikilia watuhumiwa zaidi ya 120 ambao wamejihusisha na vurugu mjini Tunduma.
Ni kweli tumekamata watu kama 120 siku ya jana, nikiwa na maana wahalifu ambao walikuwa wanachoma matairi, wanafanya fujo, vurugu, ili watu kwa nia ya kutaka pakae katika mazingira ya kwenda kufanya wizi katika watu wanaofanya biashara maeneo ya Tunduma. Hao tunawapeleka mahakamani asubuhi hii, na vile vile kwa sababu sisi polisi tumeajiriwa kuhakikisha kwamba watu na mali zao wanakuwa salama, tutaendelea kuwepo pale kuhakikisha kwamba wafanyabiashara ambao wako pale au watu wanaokwenda kuja kununua pale na watu kwa ujumla wanakuwa salama. Hali ikitengemaa, askari wataendelea shughuli zao kama zingine kama kawaida, lakini kama itaendelea, tutaendelea kuwepo pale kuhakikisha kwamba kunakuwa na amani na usalama, tukizingatia pale ni mpakani, ndio lango la bidhaa mbalimbali kwenda Zambia na zingine kutoka Zambia kuja katika taifa letu.
Aidha, Kamanda Msangi anabainisha chanzo cha vurugu ambazo zimesababisha shughuli za maendeleo kutatizika katika mpaka huo ambao umekuwa bize na kuliingizia taifa mapato ya shilingi zaidi ya bilioni 51 kwa mwaka.
Kuna kikundi cha vijana wahuni walikuwa wamejiorganize na kutaka kuingia kwenye eneo ambalo lina mgogoro na kutaka kuanza kuchimba misingi ya jengo. Wenyewe wakisema kwamba wanataka kujenga jengo la zahanati eneo hilo ambalo lina mgogoro, ambao mgogoro upo na ambao pande zote zilikuwa zimeshakaa kujua ni namna gani wanaweza kushughulikia kisheria, kujua lile eneo linamilikiwa na upande upi kisheria. Sasa kile kundi lilipotokea kwa hatujui, ila inaelekea kuna mtu mmoja kwa maslahi yake binafsi ama kwa namna nyingine yote labda alishawishi watu kwenda kuleta vurugu eneo lile. Kwa watu walifika pale asubuhi, na kabla hapo walikuwa wametangaziana kwamba wanataka kwenda kuchimba msingi wa zahanati ya eneo hilo la Sogea, lakini kutokana kwa sababu kuna mgogoro, wale ambao walikuwa wanagombea hilo eneo na walikuwa wamechoka kujiorganize, mtu atakapofika pale basi waweze kuzuia, ambao sisi baada ya kupata taarifa hiyo tukajua kutakuwa tunatokea fujo au vurugu, pengine hata wataweza kupigana wakauana.
Kutoka hapa Tunduma mkoani Mbeya, mimi ni Oseche wa TBC.